Stephen Sang amefurahia uamuzi wa mahakama ya upeo kutupilia mbali kesi ya kupinga uchaguzi wa William Ruto kuwa rais mpya wa Kenya. Akiongoza wakazi wa Nandi kusherehekea kuidhinishwa kwa William Ruto kama rais, Sang amemtaka Raila Odinga kuheshimu uamuzi wa mahakama na kuungana na Wakenya wote katika kujenga taifa.
Kusikiza kesi ambayo ilichukuliwa kule Supreme Court. Hiyo kesi imeamuliwa na ukweli imejulikana ya kwamba William Samoei Ruto alishinda kuwa president wa nchi ya Kenya. Wangapi wanakubaliana na Supreme Court? Siku ya leo tuko na shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa ile nafasi amepatia nchi ya Kenya. Wengi walifikiria Kenya hii kutakuwa na machafuko. Sisi tunataka kuambia sisi ni wapenda amani, sisi ni wademokrasia, na tunaomba wale ambao hawajafaulu wakubali ya kwamba sheria imetumika katika nchi ya Kenya.
Tunapea kwanza shukrani Martha Koome vile amerule hii kesi. Tumefurahi sana kwa sababu yeye alifanya haki, hakuna kitu ya kusingiziwa. Sisi kama wanabodaboda tunafuraha sana kwa sababu hata kwa moteli from next week sosa ugali itakuwa imerudi kwa sababu hiyo tumemiss sana.
Hata sijui niseme nini. Nimesikia Ruto ameingia State House. Mi nasikia niko poa sana. At least hata leo mpaka jogoo niangushe chini, at least nifurahishe kidogo na watoto.
Sisi vijana tutasaidika kwa wanabodaboda, sisi wote tutapata kitu, kila kitu kwa urahisi sana.
Mahakama Kuu imeweza kutambua rais wetu ni William Samoei Ruto na niko na furaha sana. Haswa sisi wakaaji wa Nandi tuko na furaha, hata saa hizi tume dance hapa, tumetoka kudance tukishangilia rais wetu ni William Samoei Ruto, na sasa tuko ready kuanza kazi. Mambo ya ukabila hatutaki.
Uchumi sasa inaenda kurudi na yeye ameamua atafanya kazi. Sisi wakaaji wa Kapsabet tunafurahia sana na Mungu amsaidie.
Na kule kaunti ya Kisumu ni kuwa baada ya